Yeah, so swala la kuzama maji kwa kweli ni swala ambalo ni zito, na ukiangalia kwenye takwimu ambazo zimetokana na Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya watu 200,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na ajali za kuzama, na asilimia 90 ya hivyo vifo vinatokea katika nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nchi yetu ikiwa kama ni mojawapo nchi ambayo inaendelea na tumebarikiwa, tuna maji mengi, na hivyo matumizi ya maji kwa namna mbalimbali, usafiri, uvuvi na kadhalika. Na kama sasa hivi swala zima la uchumi wa bluu kwenye maji, yani ni swala ambalo haliepukiki. Lazima swala la usalama majini liweze kupewa kipaumbele. Kwa mfano shirika la EMEDO tuna mradi mkubwa sana kwenye ukanda wa Ziwa Victoria ambao ni mradi wa kuzuia kuzama kwa wavuvi. Tunafanya kazi na zile BMU, vikundi vya ulinzi wa rasilimali BMU. Kwa hiyo hicho ni kipengele kidogo sana. Kwa hiyo tukikuwa na nguvu za pamoja, maanake ni kwamba ujitoleza pamoja, tunaweza tukafikia watu wengi zaidi, watu wakaweza kuchukua tahadhari. Kuna wengine kweli sio kwa kujua, wengine kwa kudharau tu. Kwa mfano tuna huo mradi tunatekeleza mpaka kwenye visiwa Goziba, Murumo. Unaona yale zile boti zinazoenda kule visiwani, hamna hata anajali kuvaa jaketi okozi, watu hawavai kabisa.
Tunatoa wito sasa kwa serikali na viongozi wengine na wadau wengine kwa pamoja kuweza kuona hii changamoto ya watu wanaopoteza maisha kwa kuzama maji, iwe baharini, ziwani, kwenye mito, kwenye mabwawa, ni kubwa, sio kidogo. Idadi ambayo wanapoteza maisha ukiangalia moja moja na wengi kwa pamoja kwenye vile vyombo ni kubwa. Kwa pamoja tuweze kushirikiana sasa kufikisha hii elimu kwa hawa wavuvi na watumiaji wengine, na hasa zile mamlaka ambazo sasa ndo zina jukumu hilo la moja kwa moja tuweze kushirikiana. Lakini kikubwa zaidi kwenye eneo zima la vifaa vya usalama kwenye maji, pengine serikali iweze kuona namna ya kupunguza zaidi zile gharama kwa kuangalia masuala ya kodi ya uagizaji wa vile vifaa, kwa sababu vingi vinaagizwa kutoka nje. Hiyo pengine inaweza ikasaidia kwa wale wafanyabiashara ambao wanauza kuweza kuziuza kwa bei ambayo tunasema ni rafiki kwa watumiaji, kwa sababu life jacket ambayo unasema ni standard inauzwa kuanzia 50,000, 60, 70 mpaka laki. Sasa ukiangalia ni kidogo inakuwa na changamoto mtu kuweza kumudu. Hizi za kawaida sana 20,000, 25 hapo. Kwa hiyo serikali ikiweza kuliona hilo, pengine tunaweza tukasaidia watu wengi zaidi, na mamlaka ambazo zinapaswa kuchukua hatua na taratibu pia na zenyewe zikazi zaidi, hasa kwenye eneo zima la kuhakikisha watu wanafuata sheria.
Kwamba sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwa wale watu, mtu wa mwisho, mtumiaji wa mwisho, na tunafahamu kwamba wenzetu ambao wanafanya shughuli zao katika ukanda wa bahari na maziwa makuu wanapata changamoto kubwa sana za kukutana na athari za hali mbaya ya hewa, hususan upepo mkali. Na kama tunavyofahamu, CMA hivi karibuni tumetoa utabiri wa msimu wa June, Julai mpaka August ambao unazungumzia upande wa kipupwe, ambao tunategemea zaidi ni msimu ambao utakuwa na vipindi vya upepo, ambao upepo mkali kwa baadhi ya siku ambazo zitakuwa zikitolewa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu wa EMEDO tunatambua kwamba kutokana na upepo mkali unaweza kuleta athari katika maeneo ya shughuli za baharini na hata kwenye maziwa makuu kama nilivyoeleza awali. Tutategemea kwamba wenzetu kuweza kuhakikisha taarifa zinawafikia wale wahusika kwa wakati na kuweza kuchukua tahadhari stahiki. Na wito ambao naendelea kutoa kwa wananchi na watumiaji wa maeneo ambayo yanakumbwa zaidi na upepo mkali ni kufuatia.